21 mpaka 25 serikali ya Chama cha Mapinduzi imepoteza zaidi ya trilioni 30. Trilioni 30 hiyo tungewapa wafanyabiashara hapa, hawa wote wangekuwa mabilionea, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeacha fedha hizo, majuzi wameziiba na wako maofisini, wanaendelea kuwa ofisini na wameiba hela wa Tanzania. ADC tukiingia, tutahakikisha kila aliyeiba hela ya serikali anakwenda kuhukumiwa kwa namna alivyoiba fedha yetu. Tukiwaambia mtuelewe kwamba uwezo wa kuwapa mabasi ulikuwepo, trilioni 30 zimeibiwa. Ndio maana ADC tunasema tukishinda urais na ubunge, tunataka kuwakamata mafisadi wote waende jela, warudishe fedha zetu zirudi kwa Watanzania ziweze kuwasaidia. Ni fedha wanazo, kama wamezitorosha kupeleka nje, kama wamezipeleka wapi, watazitapika mpaka zirudi, kwa sababu waliziiba. Ndugu zangu, sisi ni wenzenu, ni masikini wenzenu. Sisi sio matajiri, lakini mawazo tunayo. Sisi sio matajiri, lakini fikra za kuwasaidia nyinyi tunazo. Ndugu zangu, niwaombe mafisadi mahala walipo, waombe Mungu waendelee kuwa na mafisadi wenzao, tusishinde. Lakini tukishinda, fisadi mahala alipo ajiandae kukimbia nchi, na popote atakapokwenda tutamfuata, atakuja kuzitapika trilioni 30 walizoziiba kwa mujibu wa mahesabu ya CAG. Watu wanafia mahospitalini wanashindwa kutibiwa. Kuna watu wameiba hela. Madawa mahospitalini hakuna. Kuna watu wameiba hela na wako mtaani wanadunda, wao wakiumwa wanakwenda kutibiwa Ulaya, Watanganyika wanafia hospitalini hawana hela za kujitibu. Wenzetu CCM imefikia wakati hawana huruma na wafanyabiashara, na kwa bahati mbaya wafanyabiashara walio wengi wanatishwa na CCM, wanaiogopa CCM. Nilikuwa naona na ndugu yangu mmoja hapa na duka, nikawa namuuliza, unaona ni halali mtu wa mtaji wa milioni 5 kutozwa kodi ya VAT? Unaona ni halali mtu mwenye mtaji wa milioni 5 kulipishwa kodi nyingi nyingi? Leo mfanya biashara yoyote anapotaka kuanza biashara lazima serikali ya Chama cha Mapinduzi ifike na idai kodi, lakini haikuwahi kujua kama huyo mfanyabiashara fedha hiyo alionayo aidha ameikopa na kule alikoikopa kuna watu wanahitaji marejesho. CCM hawajui hilo. CCM hawajui kama wafanyabiashara wanakopa kausha damu na wanakaushwa damu kweli.